Tunavyoona Harmonize amefika hapa airport na kikubwa ni kupokea zile tuzo tatu ambazo Harmonize ameweza kuiheshimisha Tanzania kuweza kuleta ushindi huu na dedicated kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba hizi tuzo ziweze kumfikia kwa heshima kubwa kabisa. Tunaona sasa hivi Watanzania wanaweza kufanya vizuri sana nje, lakini kikubwa kama tunavyoona tag la watu ni kubwa sana ambao wameweza kufika na kuweza kumpa heshima zote za pongezi Harmonize. Hii inaonyesha ni kitu gani? Inaonyesha kuwa sisi Tanzania sasa hivi kwenye upande wa mpira na mziki tunatambulisha vizuri sana taifa hili. Sasa kama una comment yote kupitia Ayoma TV, kupitia hichi tunatoka pamoja na Konde hapa, tunaenda Konde Village kuweza kuonyesha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea pale Konde Gang Village. Sasa kuna party pale na Vanny Boy jana alisema mwenyewe hapa hapa airport kwamba leo atakuwepo pale Konde Village kwa ajili ya kupokea tuzo yake ambayo Harmonize amemletea. Sasa nini unachokikosa kupitia Ayoma TV? Twende pamoja tukaona hizi tuzo alizozileta Harmonize leo zinashereheshwa vipi pale. Wasanii wamefika wengi hapa kama tunavyoona, Pimbi ameweza kufika, Ibra ameweza kufika hapa, Stan Bakora na watu kadha wa kadha wameweza kufika kwa ajili ya kusupport kile ambacho Harmonize amekileta. So twende tukaona ma celebrate kibao ambao kuanzia saa 9 alasiri pale Konde Village kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza siku ya leo. Sijui nini ambacho Harmonize ametuandalia surprise au kitu gani. So baki na Ayoma TV uweze kufahamu mambo mengi kadha wa kadha ambayo yatajitokeza usiku wa leo pale Konde Village. Tumeambiwa kuna party, kuna makulaji pale, kuna vinywaji, kuna kila kitu. Kwa hiyo twende pamoja pale Konde Gang muda huu, twende tukaenjoy na hii parade, kwa sababu hii parade inaanzia hapa, tutaenda pamoja mpaka Salasala. Sasa sijui wewe hapo njiani unakosaje kuiangalia Ayoma TV? Hebu sogea kwenye sehemu janja kabisa Ayoma TV.